Hello my beautiful people, tumefungua group ambalo litaanza tarehe 1 mwezi wa 3. Grupu hilo litakuwa lina mada tofauti tofauti na mada hizo zikiwa zina vipengele kama 7 au 8. Kwanza kabisa tutaanza na mada ya malimbwata ambayo tutazungumzia jinsi ya kumdhibiti huyo uliokuwa naye akupende sana, kumrudisha na kufanya huyo uliokuwa naye asikuache kwa kutumia njia asili na salama kabisa ambayo inapatikana katika jiko lako. Katika grupu hilo utajifunza namna au jinsi ya kufanya. Ndani ya hizo siku 7 utaweza kujua vitu vingi sana kupitia grupu letu pendwa, na wewe unakaribishwa. Unajua ni kiasi gani grupu hilo? Grupu hilo litakuwa ni shilingi 10,000 tu ya Tanzania na sawasawa na dola 5, yani $5 peke yake. Kwa hiyo utajiunga kwa $5 ni kwa shilingi kwa siku 7. Pia tutafundisha katika grupu hilo jinsi ya kuweza kurudisha maumbile ya mwanamke, yani kufanya hiyo kei yako kukaza vizuri hapo chini kwa mwanamke, yani hapo kwa bibi kwa mwanamke kutabana vizuri kabisa, kuwe na mnato, kuwe na joto na pia kuwe kutamu. Kama unahitaji kuwa mtamu na unahitaji muda wote ule hali ya kupata maumivu ukiwa na mwenza wako basi iondoke, basi grupu hilo wewe litaweza kukufaa na litakuwa ni suluhisho lako. Utajifunza namna ya kuitunza hiyo kei na kuifanya kuwa tamu haswa kabisa. Hiyo ni namba 2. Namba tatu tutajifunza namna ya mwanamume kuongeza nguvu zake za kiume. Mfano, kwa wale ambao hawawezi kuenda mpaka dakika 40, wanaishia sekunde 2 tu, utafundishwa njia asili ya kufanya nini uweze kutumia. Na pia kwa wale ambao hawawezi kurudia raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya 4, basi grupu hilo ni suluhisho lako. Utaweza kujifunza namna ya kufanya na kitu gani ni sahihi kwako kuweza kukitumia ili kuweza kuperformu vizuri kipindi cha kitandani. Namba 4, tutajifunza kuhusu namna ya kuongeza shepu yako kwa kutumia njia asili na salama kabisa. Na tutaelekeza kwa nini shepu nyingi za watu wengi huwa zinadunda na kitu gani kinasababisha shepu kudunda na nini ufanye na nini utumie ili kufanya shepu yako kuwa kubwa kabisa. Hapa nawazungumzia wale ambao wanahitaji kuwa na mahipsi, wale ambao wanahitaji kuwa na tako na wale ambao wanahitaji kunenepesha miguu yao. Basi grupu hilo ni suluhisho lako, litakusaidia sana kuweza kufanya shepu yako kuongezeka vizuri na kuwa nzuri yenye kuvutia. Hiyo ni namba 4. Namba 5, tutajifunza namna ya mwanamke kuweza kusimamisha maziwa yake, yani matiti. Kama unahitaji ziwa lako lisimame vizuri na kujaa vizuri, grupu hilo ni suluhisho lako. Acha kuwa na ndala bwana. Kwa nini mwanamke unakuwa na ndala? Tafadhali, ukija kwenye grupu hilo utajifunza namna ya kuweza kulisimamisha ziwa lako. Wale wenye maziwa yaliyolala, wale ambao wanahitaji kuwa na maziwa ya magumu magumu, wale ambao wanahitaji kuwa na ziwa fulani vi amazing, hata kivaa nguo lionekane. Tafadhali, utaelekezwa namna ya kufanya kwa kutumia vitu asili ambavyo vinapatikana katika jiko lako. Unasubiri nini sasa? Kwa nini usijiunge katika grupu hilo ili uweze kujifunza na uweze kusubiri sehemu ambayo wewe unaitaka ili uweze kujifunza namna ya kuweza kusimamisha hilo titi lako ukiwa nyumbani kwako. Hapa nitawazungumzia wale ambao wanahitaji kufanya titi lao kuwa kubwa sana, na pia nitawaelekeza wale ambao wanahitaji matiti yao kuweza kupungua. Kwa hiyo wote wawili nitaweza kuwaelekeza ni kitu gani ambacho unaweza kutumia ili kuweza kuyajaza na kitu gani unaweza kutumia ili kuweza kuyapunguza. Namba 6, taelekeza namna ya kutunza ngozi yako. Hapa nazungumzia wale wenye chunusi, wale wenye makovu, walioungua na krimu, ngozi iliyochoka, walioungua na jua na wale wenye vishimo au vitundu katika ngozi zao. Utajifunza namna ya kutunza ngozi yako kwa kutumia vitu asili. Pia utaelekezwa losheni gani ni nzuri na krimu gani ni nzuri kwa ajili ya ngozi yako na inasaidia nini, na je, unatakiwa utumie vitu gani kwa ajili ya kuweza kutunza ngozi yako ili kuondokana matatizo kama ya sugu, ngozi kuchoka, ngozi kuwahi kuzeeka na pia kwa wale ambao wenye matatizo mbalimbali katika ngozi zao. Namba 7, nitaelekeza namna ya kutunza nywele zako kwa kutumia njia asili na salama kabisa. Hapa namaanisha wale wenye mba, wale ambao wenye nywele zinazowasha, wale ambao wenye nywele ambazo zinakatika katika, wale ambao nywele zao zimedumaa hazitaki kukua, wale ambao nywele zao hazijajaa, yani nywele chache, wale ambao wana nywele nyeupe wanahitaji kuwa na nywele nyeusi. Pia utajifunza kitu gani ufanye ili kuweza kutunza nywele zako ziwe nzuri na zenye kung'aa.
Na nywele zako hizo zitarefuka ndani ya muda mchache tu, ila hakikisha vitu asili ndio suluhisho lako. Na hizo ndio topic ambazo tazifundisha katika group letu ambalo litaanza tarehe 1 mwezi wa 3, na malipo yatakuwa ni shilingi 10,000 ya Tanzania ndani ya wiki moja, ni sawasawa na shilingi $5. Hivyo basi nipigie simu namba 0764112318. Njoo WhatsApp ili kusudi uweze kuungwa na grupu hilo. Utajifunza vitu vingi sana katika grupu hilo. Ndani ya siku 7 utatoka umeiva kabisa, yani kwa kutumia 10,000 yako tu, yani $5 yako tu peke yake. Karibuni sana na nawakaribisha sana na mtaarifu mwenzako kama group sasa limekuja tena. Nawapenda sana, tunaona video inakuja. Bye bye.